Nandy Festival 2021 na sasa hivi tuko Mwanza kwa ajili ya Nandy. Ni Nandy mwenyewe anasema watakaa tu, au sio? Na muda huu wasanii wakiwa wanatoka hapa airport ukiwa wanashuka, na of course list ya Nandy Festival 2021 wako wengi sana. Kuna Baba Levo, kuna Stamina na list ni ndefu sana, au sio? Eh bana, tupiga na story mbili tatu.
Kwanza karibu Mwanza.
Na mimi nashukuru Mwanza, nimefika Mwanza salama, na siku nyingi sana sijakutana na maiki zenu.
Yeah.
Kama mna lolote tuongee tumalize, kwa sababu unajua ni time ya
Sawa sawa. Ni show mara yako ngapi? Mara yako ya mwisho kuwa mpiga show Mwanza ilikuwa lini na umejiandaje kwa ajili ya watu wa Mwanza?
napiga show kila siku. Mimi si msanii mkubwa, mimi ni mtu wa mashow. All in all, tunafanya mara nyingi. Unajua Mwanza ni kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukitaka kwenda Kahama wapi wapi wapi, unapita Mwanza, unakiamsha, afu ndo unaenda na hizo engo zingine. So na uhakika 100% yale yaliwakuta wasanii Kigoma yatawakuta na Mwanza, kwa sababu hii yote ni kanda ya Ziwa na mimi ndo baba mwenye kanda yake.
Okay.
Yeah. Na hit tunazo. Unajua sasa hivi tunakuwa na confidence ya kufanya mashow kwa sababu tuna ngoma nyingi ambazo zimehit, au sio bwana? Kwa hiyo tunakuwa tunatafuta tuwapigeje, au sio bwana? Okay, jukwaa ni vita, au sio bwana? That is so I'm happy for that. Yes.
Sawa, unasema umejipanga kuwakalisha wengine lakini kuna list ya watu wapya kama kina Joh Makini, Meja Kunta na wengine.
Na sasa mtu wa hip hop atapambana na hip hop mwenzake, mtu wa pop atamka pambana na popo, lakini sisi tunachokiangalia mwisho wa siku ni watu wafurahi. Nandy Festival hiyo imeonekana imefanya kitu kizuri ndani ya Mwanza, au sio bwana? Wameachwa wasanii wengi, tumepewa nafasi sisi, lazima tufanye kitu kizuri, that enough.
Sawa, mzee wangu kajiandae na imani baadaye tutapiga story zaidi.
Yeah, na bado kuna mambo mengi sana ya kuongea. Gari zimefika za Diamond Platnumz.
Yeah, msanii Nandy mwenyewe ndo huyo hapa. Ngoja tusubiri kwanza apate mapokezi. Katama. Nandy, Nandy, Nandy.
Ya mambo, niko poa sana.
Uko poa? Pole na safari bana.
Asante sana.
Ehe, wakazi wa Mwanza wanakusubiri.
Yaani niongee nini kingine? Tumeshafika Mwanza timu nzima. Timu nyingine nayo ilishatangulia imeshafika Mwanza. Tuko hapa watu wa Mwanza, kesho mapema sana.
Okay. Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho unaweza kaahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda, package lazima iwe kubwa zaidi ya hivyo. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli. Yes.
Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Ile parking ni kama uwanja. Sana.
Napata jana.
Sana.
Nadhani kwamba kweli wana Mwanza, unajua ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo unategemea nini?
Sasa kama package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha.
Okay. Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP.
Yeah, lakini ya.
Kuna watu ambao wao hawawezi kuvibe kule kwa watu wengi na nini. Kigoma hatukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. Yeah, kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu. Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hivi.
Of course.
Okay, Nandy,
Kwa hiyo mwaka jana naikumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika. Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwana.
Kwa hatuna kazi.
Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy, tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Kigoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana.
Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena.
Okay.
Yeah.
Watu wanasubiria la mwisho hapa video. Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu napoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa, Nandy, jana Gigy aliojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya. Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote sasa upande wako.
No, hamna shida.
Na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano Alikiba Kigoma kwa sababu ni kwao.
Okay, Nandy.
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au yaani mkamchukua I mean aweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival jamani, ndio kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia kwa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu billnass kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi.
Nilijua tu.
Hata kwenye watu wanasema waoni, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hii sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria, Nandy.
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, kapumzike basi.
Asante.
Kuhusiana na show yake ambayo anafanya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021 ni Nandy Festival.
Sai ni msanii Fid Q Faridi Kubanda.
Ndugu waandishi, mambo vipi?
Safi kaka, kwema?
Bana, kwema kabisa, kwema.
Safi, pole na safari kwanza.
Bana, tushapoa kabisa, niambie.
Nyumbani umerudi tena, unawaambia nini wakazi wa Mwanza?
So unajua watu wamekuja kukaa huku, kwa hiyo watu watakaa tu, au sio bana? Naona mmekesha hapa uwanjani kama kawaida. Natumai mambo ni mazuri, watu wameamka na the festival ndio hii hapa. We here ready to rock and roll.
Nandy mtoto wa kike amekupa nafasi, brother yake, una lipi la kuongea kuhusiana na yeye na anavyopambana?
Inajulikana kwamba game yetu sisi ni male dominant game. Wanaume ndo wanatawala na kila kitu, na pia tuna mabinti wachache, tuna wanawake wachache ambao wapo kwenye game, kwa wanapotokea ambao wanatia juhudi kuonyesha bidii na kuchapa kazi namna hii, sisi kama sisi au makaka zao tunakuwa hatuna budi zaidi ya kuwaunga mkono na kuwasupport. That's what I'm here for.
Sawa. Una lolote?
Okay, Fidi, labda tutuambie last time kuja kufanya show Mwanza ilikuwaje na unahisi vibe la wana Mwanza kwako kama mzao wa Mwanza litakuwaje?
Hapa ndipo napotokea, born and raised hapa ndipo nimekuwa nikipa represent tangu mwanzo miaka hiyo, kabla hata halijawa jiji, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri watu huwa wanapenda tu niwepo around pia. Sometimes sio lazima niimbe, lakini uwepo wangu tu huo ni faraja kwa watu wangu hapa, nalijua hilo swala and that's what I'm here for. Nimekuja kupiga performance kali, lakini sana kuja kusupport kitu cha Nandy kwa sababu mimi nawishi hii iwe kubwa zaidi ya hii ilivyo ya mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watu wangu pia wako tayari kuja kusupport hii kitu. Kwa pamoja tunaweza kuisababisha ikawa kubwa. Tukumbuke mabinti ni wachache, wanawake ni wachache kwenye game yetu tulionao hawa hawa, tuwasupport, tuwafanye wawe wakubwa. Tunahitaji kuwa na wasanii wakubwa wa kike ambao wako stable kote kote, kisanaa, kiuchumi, kiutamaduni na mengineyo.
Asante sana kwa time yako.
Bana, tuko pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.